Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Jumatatu ya Januari 31 mwaka 2022. Mimi ni Saidi Msumi. Hatua ya 32 bora michuano ya Azam Sports Federation Cup imemalizika kwa klabu ya Simba kuwa ya mwisho kutinga hatua ya 16 bora baada ya kuwalaza Dar City kwa kichapo cha magoli 6-0, magoli ya Meddie Kagere mawili, Chris Muchimba Mugalu, Chama, Seji Pascuawa na Rally Bwalya, huku mchezaji Meshak Abraham Mwamita wa Kagera Sugar akifunga hat-trick kwenye mchezo baina ya Kagera Sugar dhidi ya African Lyon katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Hatua ya 16 bora inatarajiwa kuchezwa kuanzia Februari 12 mpaka 17 kwa klabu ya soka ya Pamba wanatipi Lindanda kuwakabili Dodoma Jiji. Yanga watapambana na Biashara United, ilhali Azam FC watakuwa ugenini kukabiliana na Baga Friends. Ruvu Shooting wao watakabiliana na Simba, huku Kagera Sugar wao watapambana na Mungo Football Club. The Southern Killers Coastal Union wana Mangushi wao watapambana na Mtibwa Sugar, huku mchezo wa mwisho Tanzania Prison wakipambana dhidi ya Polisi Tanzania. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeufungulia uwanja wa Olembe uliopo mjini Yaounde nchini Cameroon kwa ajili ya kuchezwa michezo ya nusu fainali baina ya Cameroon dhidi ya Misri na mchezo wa fainali unaotarajiwa kuchezwa mnamo Februari 6, huku mchezo wa pili wa nusu fainali ukitarajiwa kuchezwa kwenye uwanja wa Ahmadou Ahidjo Stadium uliopo Yaounde siku ya Februari 2. Uwanja wa Olembe ambao unajulikana kama Paul Biya Stadium ulifungiwa baada ya watu 8 kufariki, mmoja akiwa mtoto, huku watu 38 wakijeruhiwa baada ya kutaka kulazimisha kuingia uwanjani kwenye mchezo wa hatua ya 16 bora baina ya Cameroon the Indomitable Lions dhidi ya Komoro. Klabu ya Everton the Toffees imempa kandarasi ya miaka miwili na nusu mwalimu wa zamani wa vilabu vya Chelsea na Derby County Frank Lampard kuwa mkufunzi wa klabu hiyo akichukua nafasi Rafael Benitez, huku kiungo huyo wa zamani wa Three Lions Simba watatu akiwabwaga makocha Mreno Victor Pereira na kocha wa muda wa sasa Duncan Ferguson kwenye usaili wa mwisho wa kuifundisha the Toffees uliofanyika siku ya Ijumaa. Lampard mwenye umri wa miaka 43, mchezo wake wa kwanza utakuwa dhidi ya Brentford the Bees Nyuki kwenye mzunguko wa 4 wa FA kabla ya wiki moja baadaye kupambana Newcastle United, huku sasa Lampard akirejea ikiwa imepita mwaka mmoja tangu afukuzwe kazi ndani ya viunga vya klabu ya Chelsea the Blues. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la Ijumaa lililouliza mwamuzi gani kutokea nchini Tanzania ambaye amechaguliwa kuchezesha kwenye michezo ya AFCON 2021? Jibu ni kwamba mwamuzi aliyechaguliwa kutoka Tanzania ni Frank Komba. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza ni mchezo gani wa fainali wa UEFA Champions League uliopewa jina la usiku wa Istanbul na matokeo yalikuwaje? Majibu ya swali hili utayapata kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Michuano ya wazi ya Australian kwa mwaka 2022 imemalizika mjini Melbourne weekend hii, huku nyota Rafael Nadal kutoka Hispania kuwa mchezaji wa kwanza kushinda Grand Slam mara 21 na kuwapiku nyota Mswizi Roger Federer na Mserbia Novak Djokovic Joker wenye Grand Slam 20 baada ya kumlaza Mrusi Daniil Medvedev kwa seti 3-2. Ilhali upande wa wanawake Ashleigh Barty yeye alivunja rekodi ya miaka 43 kwa kuwa mwenyeji kutoa taji hilo baada ya kumfunga Marekani Danielle Collins kwa seti 6-3 na 7-6. Dirisha dogo la usajili barani Ulaya linatazamiwa kufungwa kwa baadhi ya ligi leo, huku England mpaka sasa fedha pound milioni 195 zikitumika kufika siku ya mwisho ya dirisha kufungwa, tofauti na dirisha lote la Januari mwaka 2021 ambapo pound milioni 70 zilitumika pekee. Tayari nyota Mholanzi Donny van Beek amejiunga na Everton the Toffees kwa mkopo akitokea United, Liverpool ikimsajili Luis Diaz akitokea FC Porto kwa dau la pound milioni 37.5, huku Pierre-Emerick Aubameyang akihusishwa kwenda katika klabu ya soka FC Barcelona kwa mkopo akitokea Arsenal the Gunners, ilhali Ousmane Dembele akihusishwa kuelekea katika klabu ya soka ya Chelsea the Blues. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuhusu klabu ya soka ya Simba.
Ushindi wa Simba wa mabao 6-0 una maana kubwa sana kwenye dressing room yao, kwa sababu itawarudishia hali ya kujiamini ambayo ilipotea kwenye michezo mitatu na kuongezea pressure sana. Hata kama hii ilikuwa hatua ya 32 bora ya TFF, Azam Sports wametinga hatua ya 16 bora, kwao ni kitu kizuri, lakini baadhi ya wachezaji nyota wamefunga mabao kwenye hiyo game, itawapa confidence zaidi. Mugalu alikuwa hana hata bao, amefunga, Chama amefunga na kwa assist mawili, kwa hiyo imekuwa ni siku nzuri, lakini usisahau kwenye 5 Sports leo ya EATV saa 3 kamili hadi saa 4 Tutakuwa na wageni rasmi wa heshima. Alikuwa mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage akija kuongelea mengi kuhusu michezo, lakini pia mwenyekiti wa mashabiki kwa upande wa wanachama kwa upande wa Simba Murtaza Mangungu. Jana wazee wa Simba walikuwa na kikao. Nini kimejiri huko kwenye 5 Sports hii leo?
Kwa leo tulokusogezeni hayo tu, nifuate Instagram kwa jina la van_Msumi. Usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Na pia tupate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EAST AFRICA TV.